Wote mlioko hapa, bodaboda na bajaji, wananchi wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu, lakini kushukuru wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwanza kwa maneno ambayo umeyazungumza. Ndugu zangu, niwaambie hapa, kila kazi ambayo ninaifanya ina baraka za Mheshimiwa mkuu wangu wa mkoa ambaye mimi namuita ni baba yangu. Nijitambulishe kwenu kama alivyonitambulisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mimi naitwa Kenan Laban Kihongosi, ni mkuu wa wilaya ya Arusha. Ninaloweza kusema kwenu, mimi ni mtumishi wenu, ni mtoto wenu, ni kijana mwenzenu. Nitawatumikia bila kuchoka, nitawatii na tutafanya kazi kuhakikisha tunaleta maendeleo ya wilaya ya Arusha kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli alivyotuamini na kututeua tuje tumsaidie kazi. Hivyo tutawatumikieni wananchi wa Arusha bila kuwabagua. Lakini nitumie tu fursa hii kusema nawapongeza wale wote ambao wameshiriki kusaidia upatikanaji wa ofisi hizi za machinga, lakini mpongeze kaka yangu Albert Msando kwa ushirikiano wako na kwa namna ulivyojitoa kuwasaidia vijana. Ndugu zangu, nisiwe mwingi wa maneno, bosi wangu ameshazungumza, mheshimiwa mkoa ameshamaliza kila kitu. Mimi ameniagiza na ninatia agizo kwamba tuuze vitambulisho. Nashangaa kuona afisa biashara amekaa, maana jukumu letu tumeambiwa tuviuze. Mheshimiwa Rais alitoa vitambulisho vya mjasiriamali ili wananchi wafanye biashara bila kusumbuliwa, na sisi jukumu letu ni kusimamia kwamba hampati bughudha kwa mtu yoyote. Kwa hiyo niwaombe wananchi na wajasiriamali wote, wale ambao hatujachukua vitambulisho, ni wakati sasa wa kuchukua hivi vitambulisho. Hiki kitambulisho ni 20,000, lakini faida yake ni kubwa sana, na huu ni moja ya upendo wa Mheshimiwa Rais kuhakikisha hambugudhiwi. Na ndio maana hata nilipopita huko kwenye ziara kwenye maeneo ya wajasiriamali, nimetoa maelekezo kwa hawa maafisa biashara kwamba wajasiriamali na wamachinga msisumbuliwe. Kwa hiyo hilo tutalisimamia, lakini itaanza operesheni ya kuweza kukagua wangapi wana hivi vitambulisho. Sasa sipendi ifike hali kwamba mkaona tunawabugudhi. Kwa hiari yenu chukueni vitambulisho mwaka mzima ili muweze kuondokana na kero na tuweze kufanya kazi bila shuruba yoyote, na ninaamini tukifanya hivyo mambo yatakuwa mazuri. Arusha wewe.
Unataka kitambulisho kiko hapa. Asante. Haya, wewe nenda kapange biashara zako popote pale, panga tu. Ukisumbuliwa njoo kwa mkuu wa wilaya. Haya, asante, nashukuru. Wajasiriamali, karibuni jamani, wa machinga.